Najiuliza tu ikiwa Hanstone atasainiwa pale kwenye lebo ya Konde Gang. Ni mmoja kati ya msanii ambaye tunafahamu alikuwa anatakiwa kusainiwa kwenye lebo nzima ya WCB, na ni moja kati ya jambo ambalo pia watu wengi wanalifahamu hilo, lakini pia zikatokea sintofahamu. Diamondplatnumz pamoja na uongozi wake wakawa wameweka wazi kwamba Hanstone sio tena msanii ambaye atasainiwa kwenye lebo hiyo, kwa sababu tuliona Hanstone alitoa malalamiko yake kwa sababu ya kipindi kirefu ambacho amekaa benchi, na tunafahamu Hanstone alikuwa sio msanii ambaye ni chipkizi, ni msanii ambaye tayari alikuwa ashafanya vizuri kwenye ngoma ambayo alishirikishwa na Maua Sama, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana ya Chibonge. Nafikiri kila mmoja anafahamu jinsi ambavyo hit song hiyo iliweza kuhit sana Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki. So tetesi zikawa ni nyingi sana kwamba Hanstone atasainiwa na lebo nzima ya WCB, na wengi tulikuwa tunaamini hivyo. Na kama unakumbuka, Hanstone kuna kipindi aliachia EP, aliposti kwenye YouTube channel yake, lakini baadaye ikawa imefutwa tena, lakini kwa sasa imeweza kupostiwa tena. Sasa jambo ambalo limenifanya mimi nikuletee hii story ni hiki ambacho kimeendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii, na amekianzisha Hanstone mwenyewe. Ndio maana nikakuuliza hapo, na mimi najiuliza tu itakuwaje kama Hanstone atasainiwa kwenye lebo ya Konde Gang. Maoni yako wewe ni yapi? Na unamuona Hanstone anafaa kwenda kwenye lebo hiyo ya Konde Gang? Na kuna nafasi, kama unaiona kuna nafasi ambayo inamstahili Hanstone awe pale kwenye lebo hiyo ya Konde Gang? Maoni yako ni muhimu. Sasa kilichotokea ni kwamba kupitia Insta story ya Hanstone mwenyewe aliweza kuposti picha ya Harmonize kama ambavyo inaonekana hapo, na baada ya kuiposti picha hiyo ya Harmonize akasema I love you my brother. Unajua ni moja kati ya neno zito sana yani ukiona mtu anakuambia I love you, yani da, kutoka moyoni, unajua zile, afu isitoshe akaweka na kopa kopa fulani hivi za love. So ni moja kati ya, inaonekana ni love kubwa sana ambayo Hanstone anaionyesha kwa Harmonize. Sasa mimi hiki hakikunifanya mimi niweze kuona labda Hanstone na Harmonize huenda kukawa kuna jambo na vitu kama hivyo. Na sometimes tunaona jinsi ambavyo mashabiki tu wanaweza kaamua ku show love kwa mtu. Sasa kilichoendelea ni kwamba Harmonize naye pia ameweza kuirepost hiyo ambayo ameiposti Hanstone, na ni moja kati ya jambo ambalo pia limenishtua zaidi. Alafu akaweka akamuita brother, akamshukuru, akaweka emoji ya kopa pia. So hapo kumekuwa kuna maswali mengi sana, kwa sababu ukikumbuka tu jinsi ambavyo upinzani ulivyo kati ya WCB na Konde Gang, hakuna story ambazo watu wanaweza wakazungumza. So na Hanstone wakati yuko kwenye lebo ya WCB alikuwa hana story na msanii ambaye anatoka kwenye lebo nyingine, na kulikuwa hakuna kabisa mawasiliano yoyote. Lakini kwa sasa tunaona huyu anamposti huyu na huyu anamposti huyu. So ikionyesha kabisa kwamba kuna viashiria. Kama sio labda ngoma, yani inakuwa ngumu kwa mashabiki kuamini kama kutakuwa kuna ujio wa nyimbo mpya labda kati ya Harmonize na Hanstone, au kutakuwa kuna Hanstone kufanya kazi na Konde Gang. So hayo ndio maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini pia hii imewashangaza wengi kwa sababu sio rahisi kumuona msanii kutoka lebo ya WCB akiwa ana show love kwenye lebo nyingine. Yani kama leo hii tumuone Mbosso akishow love, msanii akimuonyesha upendo msanii kutoka kwa lebo ya Konde Gang, lazima kutakuwa kuna maswali mengi sana ambayo wengi watajiuliza. Wengi lazima wajiulize kwamba nini haswa ambacho kimetokea, kuna kitu gani haswa ambacho kinaendelea, na kwa nini kaamua kumposti na vitu kama hivyo. So kwa tafsiri ya haraka haraka, kwa sababu Hanstone alikuwa ni msanii ambaye anatakiwa kusainiwa kwenye lebo ya WCB na alitakiwa kuwa huko, lakini ilishindikana kutokana na sitofahamu ambazo wengi walikuwa wanajiuliza, labda kwa sababu alikaa benchi kwa kipindi kirefu, ndio maana akaamua kujiondoa kwenye lebo hiyo, na malalamiko yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na baada ya hapo Hanstone akawa kimya kipindi kirefu sana, hajazungumza, hajafanya interview wala nini. Yaani ni msanii ambaye amebaki kuwa kama alivyokuwa, na wengi walikuwa wanashauri kwamba Hanstone angeendelea tu kufanya kazi zake baada ya kuachia hiyo hit song ya Chibonge, moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana, na watu wakawa wanamshauri Hanstone abaki na vitu kama hivyo. So kwa maoni yako wewe, unahisi ni sahihi kwa Hanstone kwa sasa kujiunga na lebo ya Konde Gang? Hata kama sio kweli, wewe unahisi ikitokea inaweza ikawa ni sahihi kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii baina ya Hanstone pamoja na Harmonize? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, utakometisha zaidi kama ukisubscribe na kunifollow kwenye mtandao wangu wa Instagram as Bongo Touch.
I don't wanna lie to you, mi kitu ambacho nazingatia sana, nachoangalia sana cha msingi sana kwangu, shusha kidogo, kitu ambacho nazingatia sana cha msingi ni kwamba tunatengeneza foundation, kwa sababu kwa experience yangu dogo nimekuwa katika music industry almost 8 years, 7 to 8, na nilichojifunza ni kwamba sanaa yetu ni bado ndogo sana. Nikisema sanaa yetu namaanisha industry yetu kulinganisha na wenzetu. Of course ni kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatuendeshea maisha, tunapata riziki, lakini ni ndogo kulinganisha na za wenzetu, let's say mfano labda Nigeria na mataifa mengine ambayo yameendelea. So mimi nachozingatia ni vitu vya kutengeneza foundation, kushiriki kama msanii na nafasi yangu, na nashiriki sio tu kwa ajili yangu mimi, na mimi niko na generations nyingi kibao zitakuja baadaye, watajivunia hivyo vitu ambavyo tunavipambania. So when it's come to kutengeneza foundation, hautaki kuanza kuangalia switch kimeendaje, switch kimefanyaje. As long as all we are Tanzanian na tunatengeneza foundation, cha msingi ni kushirikiana. Of course swala la mapungufu lipo kila sehemu, kwa sababu mimi kuwapa peke yangu leo kwenye hizi award sio kitu ambacho nilifurahia sana. Kuna mtu kama Ibra amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, right?
Yeah, sure.
Lakini hajabahatika, hajaingia kwenye award, hajaingizwa kwenye award. Of course ukisema uangalie waulize kwa nini hajaingia ujaji, ni kama unabishana na msingi. Huu ni msingi, so tujenge kwa pamoja. Nilimwambia mdogo wangu Ibra kwamba ukiwa disappointed kwa kuwa hujachaguliwa kwenye tuzo za Tanzania mwaka huu ndo kwanza zimeanza, basi you are thinking in box. Yani wewe unafikiria tu, unafikiria sehemu ndogo sana, umeona? So waza kikubwa, support, come out and talk about it. Kwa sababu gani? Hizo tuzo zinaenda kusaidia generations nyingi sana, watu watakuwa motivated. Na kama umeona leo kila mtu pale kwa so emotional about what's happening. Unaona kuna watu wana kazi zao zina appreciatiwa, kuna wasanii mpaka wa nyimbo za asili, imagine anapata tunzo ya Kitanzania ambayo imethibitishwa kabisa na serikali. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeona. So all we need to care is usiangalie tu muda mwingine, usiangalie tu furaha yako, angalia pia na furaha ya watu wengine, na inawezekana furaha ya watu wengine wakawa ni wengi ikawa ina maana zaidi kuliko furaha yako wewe tu mmoja, ambapo huenda ungeweza kuipata hiyo furaha sehemu nyingine pia. So kwangu mimi all I can say all good. Kama umekuwa ukinisikiliza pale popote ambapo nilipochukua tuzo, nimekuwa nikisema kwamba it doesn't matter how many award I'm going to win tonight, as long as Tanzania Music Award is back, that's the most important thing. So huyu kapata, huyu kakosa, it's no more na ni kawaida, yeah. So sikuja hapa na expectation ya kuja kushinda tuzo 10. I was here to present my culture. I was here to play some little part in the music industry kama msanii ambaye kwa kipindi hichi Mwenyezi Mungu amenijalia nafanya vizuri, so I have to